Hai bwana, sasa naona kumekucha, watu wanatoka mafichoni na silaha zao za maneno na kumvaa Webiro wa Kazi kwenda kumjibu hoja yake ya pingamizi kwa Diamond Platnumz kwamba yeye sio mkubwa Afrika. Jambo hilo lilianzia katika interview ya The Switch. Diamond Platnumz alipokuwa anafanyiwa interview alitamka jambo moja akisema yeye apendezewi na watu kumtengenezea mshindani, kwamba wanamshindanisha na kumlinganisha na watu wa hapa ndani ya nchi, wakati yeye ni mkubwa Afrika, kwamba yeye anatakiwa kuangalia soko la ndani la Tanzania, mziki wetu hapa Tanzania unafikaje kimataifa, lakini sio kumlinganisha na watu wa ndani. Na kufanya hivyo aliwaonya, alisema kwamba wanamuua kipaji yule mtu wa ndani, lakini vile vile inakuwa ni sawasawa na kumshindanisha na Mwanaitifa kwamba yeye na Tifa wapigane, ni kitu ambacho hakitawezekana kabisa. Sasa kuna watu ambao waliona kama Diamond Platnumz ni kama vile amejifanya mkubwa, lakini bado ni wa kawaida tu. Wakaenda katika Twitter account na wakaandika kitu kama hiki hapa, na huyo si mwingine ni Webiro wa Kazi. Kwa kuwa ni ujumbe wa wazi, ni lazima tumtaje na tuanike hapa ujumbe wake. Yeye aliandika kuna tofauti kati ya umaarufu na ubora wa musicians. Afu akaandika Kiingereza fulani hivi akasema being popular does not necessarily translate to being the best, kwamba akimaanisha kuwa maarufu hakumaanishi kwamba wewe unakuwa ni bora. Na akaendelea kusema kwamba anakubali kwamba hapa aliposema that being said, nakubali kuwa Diamond Platnumz is top 3 in popularity, kwamba akasema yeye anakubali kwamba Diamond Platnumz ni namba 3 kwa umaarufu. Akasema ila kwa ubora that is the rich, kwamba kwa ubora hayo ni mengine, kuna watu wanaopiga mwingi zaidi yake, japo katika hii tweet yake alitunyima nyama nyama fulani vyangetuambia hao watu ambao wanamzidi Diamond Platnumz ambao wanaopiga mwingi ni wakina nani? Sasa H Baba ni mojawapo kati ya watu ambao walioenda kumjibu Webiro wa Kazi katika akaunti yake ya Instagram. Yaliandika Diamond Platnumz ndio mwanamuziki bora Afrika na sio namba 3, ni namba 1. Du, hapa H Baba alienda mbali sana, lakini kwa kuwa tunamfahamu H Baba ni mtu wa kuongeza udambui udambui fulani hivi, tutamzoea hivyo hivyo, lakini ukweli halisi ni kwamba ukienda katika Google ukiandika top 10 best musicians in Africa ni mwaka 2021 hivi, utakuja kuona kuna wasanii 10 wanakuja, lakini katika hao namba 10, namba 3 ni Diamond Platnumz, huku namba 1 ikishikiliwa na Burnaboy, namba 2 Wizkid, namba 4 kuna Davido, namba 5 Fally Ipupa, namba 6 kuna Tiwa Savage, namba 7 kuna Sarkodie, namba 8 kuna Yemi Alade, namba 9 kuna Tuface Idibia na namba 10 kuna Sho Madjozi. Lakini namba 3 yupo wetu ambaye anatuwakilisha pale, anaitwa Diamond Platnumz kutoka ardhi ya 255, amini Tanzania. Yo, makofi kwake. Namba azidanganya. Google account search engine ni kitu ambacho kinachoaminika kiuhalisia. Bwana, sasa tuende katika ujumbe huu wa H Baba. Ye H Baba amezungumza kitu kama hiki, amesema na sio namba 3 ni namba 1. Hapo tumeshafafanua, ila wamekosea kiubinadamu, tumewasamehe. Diamond Platnumz sio msanii maarufu, ni mwanamuziki mkubwa Afrika. Ni kitu ambacho nikiandika H Baba hapa. Akasema umaarufu, hata mimi ni maarufu, kwa maana akimaanisha hata H Baba ni maarufu, ila Diamond Platnumz ni mwanamuziki mkubwa Afrika na duniani, tunajivunia hilo. Na kujibu kama ifuatavyo, kakaangu unaisema ni maarufu tu na sio bora. Bwana, sasa hapa yule ambaye anasema Diamond Platnumz sio bora anajibiwa. Anajibiwa kivipi? Kwanza hapa anaanza kumwambia, kwanza ujue huyu Nasibu sio msanii, ni mwanamuziki aliyekamilika kuwa mwanamuziki. Pia ni bora kwa sababu toka ameanza muziki mwaka 2009 mpaka leo 2022 hajashuka. Anastahili heshima kubwa. Amekuwa bora mpaka leo hii, ni bora tu. Walijaribu kumtikisa akutikisika, wakamyumbisha akuyumba, akasimamia misimamo yake tu. Bwana Diamond Platnumz kipindi anatoka alikuwa na misimamo mikali sana. Ngoja kwanza tuendelee kusoma hii posti ya H Baba, alafu utakuja kufanulia vizuri. Akaendelea kwa kusema kafanikiwa, tupunguze wivu.
Aliyekuzidi kakuzidi tu. Tujifunze kupitia Diamond Platnumz, tumpe heshima yake. Kwa hili nasimama na Diamond Platnumz, ndiyo ngao yetu wa Tanzania. Kaupiga mwingi kwenye muziki. Leo wanamuziki wengine wanatembea vifua mbele. Bila Diamond Platnumz wasingethubutu. Kiukweli Diamond Platnumz anastahili heshima kubwa sana. Kuongea kupo, ila ukweli unatuumiza wengi. Mimi leo nalipwa kwa show moja milioni 10 mpaka milioni 15 kwa sababu ya Diamond Platnumz. E bwana, hiki ndo ambacho nilichokuwa nataka nikifafanue aliposema alikuwa na misimamo yake. Diamond Platnumz ni mtu ambaye alikuwa na misimamo yake, alisema bila milioni 10 yeye haendi kwenye show yoyote, kitu ambacho watu walimuona ni kama anaringa na nini, lakini ikafika baadaye watu wakaingia huko wakaanza kumlipa milioni 10, lakini ikafika baadaye mpaka na wasanii wengine nao wakawa wameshapanda dau wanalipwa milioni 10 mpaka 15, ambapo hapa ameongea huyu H Baba. Ni kitu ambacho nitaka nikifafanue hapo aliposema alipokuwa hayumbiyumbi na anakuwa ana misimamo yake. Tuendelea hapa kitu ambacho amekiandika H Baba, alisema tulikuwa tunalipwa 300,000 mpaka milioni 1. Mwisho muulizeni Babu Tale, nishapambana naye sana kwenye show hizo, yupo na tip top yake. Tuondoe chuki. Shikamoo Diamond Platnumz, umetufanya tuheshimike tukiwa nje ya Tanzania. Akaendelea kusema kuna wanamuziki leo hii wanalipwa milioni 70 ndani, nje mpaka milioni 100 kwa show moja tu. Yote hiyo ni Diamond Platnumz. Kwangu Simba ni bora zaidi yao. Leo nimetoa EP dukuduku kwa sababu ya EP ya 4 yake Diamond Platnumz. Bwana hapa ameingizia ya kwake, na akasema nimesikiliza Katisha Kinoma EP, nyimbo 10 zote kali kinoma, na mimi nikapata nguvu kupitia Simba, sio sisimizi. Simba nimetoa EP yangu, link in my bio. EP dukuduku inapatikana platform zote, nipo. Onyo, kaweka onyo hapa akasema Diamond Platnumz, usiposti EP yangu ya dukuduku, watakufa wengi. Kausha hivyo hivyo. Tangazo, nipo TikTok official H Baba. Bwana H Baba yalimaliza kwa kuongea makolokolo yake hapo kama tunavyomfahamu, lakini pointi kubwa tumeipata, alikuwa akielezea kwamba Diamond Platnumz ni mtu mkubwa ambaye aliwapigania sana wasanii hapa ndani, na ila hajaenda kinamba kutuonesha kwamba kiasi gani, lakini mambo mengi aliyoyaongea hapa yanahitaji Diamond Platnumz aheshimiwe kwamba ameupigania sana mziki wa Tanzania, akianza kuonyesha mikakati yake hapa ndani. Alikuwa ni mtu mwenye misimamo na mtu ambaye hakuyumbishwa, na amesaidia kuwafanya mpaka wasanii wengine wawe na hadhi ya kulipwa pato makubwa tofauti na zamani. Unaweza kukuta hapa anasema walikuwa wanalipwa mpaka 300,000 mpaka milioni 1, lakini mwisho wa siku wanalipwa mpaka milioni 10 hadi 15. Na akasema muulizeni Babu Tale. Ina maana mara baada ya misimamo ya Diamond Platnumz mpa yeye nguvu ya kwenda kubishana na Babu Tale kipindi huyo yupo na tip top yake, akamwambia hapana, kwamba dau liongezeke. Kwa hiyo hiyo yote kiburi chote kilitoka kwa Diamond Platnumz. Bwana, una maoni gani kuhusiana na hii? Niandike katika sehemu ya comment section. Majina yangu naitwa Abelvil GZ. Kusubscribe ni kugusa au kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe yapo chini video hii ambayo wewe unaitizama, lakini pia gusa na alama ya kengele ili upate notification kwamba upate taarifa pindi ninapopandisha video za matukio kama haya. Abelvil GZ was here till next time.